Leo tuko katika ukurasa wa 266, 266. Babu tahrimi sabi muslimina bighairi haqi. Mlango huu unazungumzia uharamu wa kumsubu, wa kumtukana Muislamu bighairi haqi, pasina haki, hajafanya kosa lolote ambalo itakuwa linakwenda kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, likawa kosa lile hajafanya, basi kwa raghba zako tu umeamua kumtukana bila ya haki Muislamu mwenzio. Na siku hizi bali hata viongozi wanakuwa wanatukanwa sana, na hasa kiongozi anapokuwa yeye yuko katika haki, basi hutukanwa sana. Kwa hiyo huu ndio mlango wa leo. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu katika Suratul Ahzab aya ya 58, walladhina yu'dhuna almu'minin, na wale ambao wanaowaudhi waumini, na wale ambao wanaowakera waumini wa kiume, walmu'minat, na wanaowakera waumini wa kike, bighairi maktasabu, bila ya kufanya kosa lolote, bighairi maktasabu, bila ya kufanya kosa lolote. Mtu kwa raghba zake tu, kwa mapenzi yake tu, anaamua mtu kumvunjia heshima yake, anaamua mtu kumtukana. Na wengine tu ni kwa sababu ya kutaka umashuhuri, wengine tu ni kwa sababu ya kutaka vyeo, wengine tu ni kwa sababu ya kutaka umaarufu katika mji. Basi anamvunjia heshima Muislamu mwenzake, anamtukana Muislamu mwenzake. Tena wengine wanatukana hata katika mimbari. Unamkuta mtu anamtukana mtu akiwa juu ya mimbari, anamvunjia heshima mtu akiwa juu ya mimbari. Mtume anasema man ayara akhahu bidhambin lam yamut hatta ya'mala, yoyote ambaye atakayemtia aibu ndugu yake Muislamu kwa kosa lolote, basi na wewe hautokufa mpaka dhambi ile uifanye. Unamwaibisha mbele za watu. Kama siku hizi hivi sasa unamkuta mtu akitaka kumkosoa shekhe anakwenda kwenye gazeti. Unamkuta mtu akitaka kumkosoa mtu anakwenda katika mimbari. Akitaka kumkosoa mtu anapanda katika vyombo vya kisiasa. Shekhe hakosolewi hivyo. Shekhe ana mahala pake, lakini kwa vile tuko akhiri zamani, watu wanataka umaarufu, inakuwa ni matatizo. Unataka umashuhuri, basi unamkuta anamtoa dosari. Kwa hiyo Mungu anasema walladhina yu'dhuna almu'minin, Na wale ambao wanaowaudhi waumini wa kiume, walmu'minat, na wale ambao kwamba wanawaudhi waumini wa kike, bighairi maktasabu, pasina kufanya kosa lolote, faqad ihtamalu, kwa hakika bila shaka watu hao wamebeba, kwa hakika bila shaka ndivyo ilivyo. Ihtamalu, bila shaka watu hao watakuwa wamebeba buhtanan, dhambi, au buhtanan, jambo baya kabisa, wa ithman mubina, dhahiri na madhambi ambayo yaliyokuwa yako wazi. Kwa nini umtukane mtu? Kwa nini umvunjie mtu heshima? Na Mtume anasema wa inimruun shatamaka, na kama mtu atakutukana, wa ayyaraka bi amrin laysa fika, na akakutia aibu kwa jambo ambalo usiokuwa nalo wewe, kakutukana na kakufedhehesha kwa jambo ambalo wewe usiokuwa nalo. Mtume anasema fala tuayiruhu, wewe usimtie aibu, biamrin huwa fihi, katika jambo ambalo yeye analo. Usifanye kabisa hivyo, muache. Anasema wadaahu, na mtu huyo muache akutukane na akufedheheshe. Yakunu wabaluhu alayhi, basi yatakuwa madhambi ya yeye kukutukana na kukuvunjia heshima itakuwa ni juu yake. Ili nakma ile ya madhambi yale yatakuwa juu yake. Wa ajruhu lak, na malipo yake ambayo alionayo basi Mungu atakupa wewe. Wala tasubanna ahadan, na wala usitukane, usitukane, usitukane kumtukana yoyote. Kwa hiyo watu hawajui kuwa mema yao kwa kule kustahimilia na kuvumilia yule anayetukanwa anachukua. Hadithi ya 1561 au hadithi ya kwanza katika mlango huu. Wa an ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, na imepokelewa hadithi kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud, Mwenyezi Mungu amuie radhi, kasema. Na Abdullah ibn Mas'ud tulisema kapokea hadithi 848, si ndio? Abdullah ibn Mas'ud kapokea hadithi 848. Vitu hivi ni vibora kwa tunavisema sema sana ili vikite sana kwenye kichwa Kwenye akili zetu. Utaambiwa tu Abdullah ibn Mas'ud ana hadithi ngapi? Unasema. Kwa hiyo mtu akikisema sema sana kitu basi ukikariri kitu kile. Kwa hiyo Abdullah ibn Mas'ud kapokea hadithi 848. Abdullah ibn Mas'ud anasema kuwa amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, sibabu almuslim, kutukana muislamu, fusuqun, ni uovu, ni ufasik, wa qitaluhu kufrun, na kugombana naye, wa qitaluhu, na kugombana kwake huyo muislamu huyo, kufuru ni ukafiri. Muislamu kuwa na tabia ya kutukana tukana kidogo tusi kidogo tusi, unaona kwamba wewe ndio mcha Mungu zaidi, wengine wote ni vikaragosi, ni washimbazi tu, ni waguragura. Hao wengine wote hao wanafaa kutukanwa tu. Wewe Muislamu unavaa joho hilo, unaanza kutukana watu, ni uovu. Tena hata baadhi ya maimamu katika Riyadhu Salihin, ile sharhu Riyadhu Salihin, wamesema kuwa maadam ni Muislamu akawa ana tabia ya kutukana tukana, huwa anakuwa ni muovu, na kama anakuwa ni muovu, basi hata kuswalisha swala yake huwa haifai. Baadhi ya maimamu wanasema hivyo, lakini maimamu wengine wakasema kwamba tasihu salatu khalfa imami fasik, ili watu pasipatikane makundi kujigawa kama ilivyo hivi sasa. Waislamu wamejikata mapande, wana magomvi chungu nzima. Ili kutokujikata mapande, hawa na jamaa yao, hawa na jamaa yao, basi hata kama atakuwa ni fasiki ni imamu, basi swala inasihi, ili kulinda ule umoja. Twende sawa, twende. Wakastadili kwamba Mtume kasema tasihu salatu khalfa imami fasik, kwamba inasihi sala nyuma ya imamu ambaye ni fasik. Lakini maimamu wengine wakasema kwamba hapana, hata swala yake huyu mtu akiwa ni imamu haifai. Kwa hiyo ni jambo baya sana mtu kuwa na mdomo mwepesi sana wa kutukana watu, haifai, na hasa ukiwa ni Muislamu. Na unaweza kumkuta Muislamu huyo huyo anapigana kabisa sokoni mbele za watu, kakunja kanzu anapigana, hebu niache mimi nimshikishe adabu. Kofia kaweka kule, kanzu kakunja. Na si ajabu mahala pengine unaweza kumkuta ni shekhe kabisa. Leo shekhe wa mkoa leo bala, anakuta hapo shekhe hapo nimekunja kanzu. Shekhe bana, haifai bana, acha bana, nimshikisha adabu. Sasa haifai, ni ukafiri huo. Kwa maana ya kuwa mtu mwenye kuwa na kaida ya kutukana tu, kaida ya kugombana gombana sana, basi hapo hapo kunakuwa na ukafiri vile vile.
Kwa hiyo wale wenye kuwa na kaida ya kugombana gombana sana, ukafiri huwa unawanyemelea, wanakuwa nao. Na yule mwenye kuwa na kaida ya kutukana tukana sana, basi ufasiki unakuwaga huko karibu yao. Dhahiri. Ndiyo sahaba mmoja akiitwa Ayadh alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokwenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, hakika mimi naye ndugu yangu ananitukana kweli bila kiasi, lakini uhakika na ukweli ulivyo, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi umri na mzidi, kipato cha mali na mzidi, ilmu ninamzidi, lakini yeye ananitukana. Je, na mimi ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu nikijilipiza kwamba na mimi nimtukane kama anavyonitukana yeye, itakuwa sawa? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, almutasabani almutasabani shaitanani, wenye kutukanana wawili ni kama mashaitani wawili. Yataawayani, wanabweka wote wawili kama vile mbwa. Wayataharajani, na wanaambiana maneno yasiyofaa. Kwa hiyo ukimtukana ndugu yako Muislamu, basi wewe umefananishwa ni kama vile mbwa anayebweka. Kwa hiyo Mtume akamwambia, hapana, muache yeye akutukane, aweke kama mbwa, na malipo yake Mungu atakupa wewe. Na mwanachuoni mmoja akasema kuwa sabani man la nasaba lahu wala hasaba lahu, amenitukana yule ambaye asiyokuwa na nasabu yoyote ya kufaa yeye kunitukana mimi. Amenitukana yule ambaye asiyekuwa na fahari ya koo, kanitukana mimi. Adhani qalbun fala kalba a'adh, amening'ata mimi mbwa, basi haifai kwa mimi mbwa na mimi kufanya nini? Kumng'ata. Yaani yule ambaye aliyetukana amefananishwa kama vile mbwa ambaye anayemng'ata mtu. Sasa wewe mtu akikuuma mwache akuume, sio na wewe tena umwendee mbwa, madam ni mbwa na wewe umwendee yule mbwa yule ufanye nini? Umng'ate, haifai. Na ndiyo maana Saidina Umar na ndiyo maana Saidina Abu Bakari radhiallahu anhu alikuja mtu kwake akawa anamtukana, tena anamtukana mbele ya Mtume.
Kamtukana kitambo kirefu. Basi yule Abi Bakari ni Siddiqi ambaye ndiyo alikuwa anatukanwa akashindwa kuvumilia, na huku anatukanwa na huku Mtume anacheka, maana si mkwe wake. Kila kimtukana Mtume anakaa pembeni anacheka. Saidina Abu Bakari akaamua kwamba na mimi siwezi kuvumilia, katukana muda mrefu, na mimi ngoja nimtukane. Na yeye akaanza kumtukana kwa kujilipizia. Mtume sallallahu alaihi wasallama akaondoka katika kikao kile akaenda zake. Alivyoondoka Abu Bakari ni Siddiq akamwambia, ya Rasulallah, mimi nimetukanwa, nimedhalilishwa mbele yako, na wewe ukawa unacheka ya Rasulallah. Sasa na mimi nimejilipizia, nimeshindwa kuvumilia, nikaona bora nijilipizie, na wewe unachukua hatua, unaondoka zako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwamba wakati ule unatukanwa mbele yangu kulikuwa na malaku, malaika yule alikuwa anamtukana mtu yule kwa niaba yako. Kila akitukana na yeye malaika yule na yeye anamtukana, kila akitukana na yeye malaika yule anamtukana. Sasa ulipoanza wewe kumtukana yule bwana, yule malaika akasema kwamba kumbe ugomvi wenyewe huu mwenyewe anauweza. Kwa hiyo malaika yule akaondoka akaenda zake. Alivyoenda zake akaja sheitani, ndiyo akawa sasa anafurahikia na kusherehekea mambo ambayo unamtukana yule. Sasa mimi mtume wa Mwenyezi Mungu siwezi kukaa mahala ambapo sheitani yupo, nikaona kwamba ugomvi mwenyewe anauweza huyu, ngoja niondoke zangu. Kwa hiyo mtu akiwa na kaida ya kutukana, au unaweza kumkuta mtu anatukana, anamvunjia heshima mtu, halafu namkuta na shekhe mwenyewe kakaa pembeni, au mtu mwingine kakaa pembeni anafurahia yale. Zid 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 zid. Yule bwana anapamba moto. Sisi ndio wenyeji hapa Shinyanga. Zid zid. Anashajiisha yule shekhe. Akhiri zamani kabisa hii. Au mtu anatukana hali ya kuwa mtu hayupo. Akiwepo mtu yule anayetukanwa, basi yule bwana hawezi kutukana. Kheri zamani. Kwa hiyo hili ndiyo baya la kutukana, na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi ya 1561, sibabul muslim, kutukana muislamu fusuqu, ni uovu, wa qitaluhu, na kupigana naye na kupigana muislamu huyo, kufurun, ni ukafiri. Dhahiri. Hadithi ya 1562. Wa an Abi Dharr radhiyallahu anhu, na imepokelewa hadithi kutoka kwa Abi Dharr, Mwenyezi Mungu amuye radhi. Na tulisema Abi Dharr ana hadithi ngapi? 2081. Abi Dharr ana hadithi 2081.
200.
281.
200.
Ana hadithi 281, si haba, ni nyingi. Abi Dharri innahu sami'a Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, ya kuwa yeye alimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yakulu, akinena huyu Abi Dharr, la yarmi rajulun, mtu yoyote atakayemsingizia rajulan, kumsingizia mtu dhahiri, eh? Bilfisqi, akamsingizia kwa nini? Kwa ufasiki. Yule bwana yule, ufasiki maana yake ni mtu kutoka katika twaa. Fasiki, kila ambaye anayetoka katika twaa ya Mungu na twaa ya Mtume anaitwa nani? Fasiki. Sasa ukamsingizia mtu hivyo kwamba huyu bwana ni fasik, yani anatoka katika twaa ya Mungu, ni mzinifu huyu bwana. Acha bwana, acha. Akikukosa mke wako, akikukosea mke wako, katoe sadaka. Huyu bwana acha huyu, ni hatari sana huyu. Ukamsingizia kwa vitu ambavyo maskini ya Mungu hana, labda ni fundi seremala, au labda yeye ni dereva taxi. Dereva taxi na wanawake aghlabu ndio wateja wao, au boda boda. Yaani hata naowapakia wengi kwa mchana mzima, wengi ni wanawake. Huyu bwana huyu la tardi ya dalamis, hapitishi chambo huyu. Hata akiona sura ya mwanamke tu basi anabadilika. Unamsingizia maskini ya Mungu mtu kwa ufasiki dhahiri, awil kufri, au kamsingizia kwa ukafiri dhahiri. Haya mambo haya baadhi ya mikoa haya yamewachelewesha haya. Unamkuta shekhi kazi yake ni kuwapa watu ukafiri tu. Yule kamsalimia yule, yule bwana ni kafiri yule, basi na yeye aliyomsalimia yule na yeye ni kafiri. Sisi nyumbani kule kuna wahadhiri ambao walikuwa ni maarufu sana, Kawemba na Ngariba. Hawa ndio walioanzisha sana hii mihadhara hii ya Biblia. Lakini kuna watu waliwaambia kwamba Ngariba ni kafiri, Kawemba ni kafiri, wakawakufurisha. Ngariba amewasilimisha watu wangapi? Kawemba amewasilimisha watu wangapi? Mpaka mapadri wameingia kwenye Uislamu. Kwa hiyo mtu anasema kwamba Ngariba kafa ni kafiri, na aliyekwenda kushika jeneza lake na yeye ni kafiri, na aliyekwenda kumchukua hospitali maiti yake kuileta nyumbani na yeye ni kafiri. Ih! Si balaa hiyo? Watu wanafanya juhudi katika dini. Haya ndio yametuchelewesha sana haya. Tumekosa maendeleo, wenzetu wanapiga maendeleo, sisi tunakalia vitu vya kulaaniana tu hivi. Dhahiri, eh? Kwa hiyo Mtume anasema la yarmi rajulu rajulan bilfisq.
Mtu yoyote hamsingizii dhahiri mtu bilfisqi, ufasiq au alkufri au kafiri, dhahiri illa irtaddati alayhi, isipokuwa naye hilo alilomzingishia kwamba fulani ni nani, ni kafiri, litakwenda kwa yule mwenyewe aliyomzingizia kwamba fulani ni kafiri, ule ukafiri utakwenda kwake. Dhahiri, yeye ndio atakayekuwa kafiri. In lam yakun sahibuhu kadhalika, ikiwa yule ambaye aliyoambiwa hayuko hivyo, mtu huyu ni swaleh, anawasilimisha watu katika toa ya Mungu, tunamuona hana, basi ule ufasiki ule ukafiri ule utarejea kwa ule ambaye aliyemzingishia mwenzake. Sasa utaona makafiri tunao wengi humu, so wale tu wakula nguruwe na nani hii. Watu tunakufurishana sana, watu tunaambiana watu makafiri sana. Kumbe ukafiri ule unarejea kwake, kwa yule aliyosema. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, Abi Huraira tulisema na hadithi ngapi?
5374.
5374. Huyu ndio sahaba wa kwanza kwa hadithi huyu, hakuna anayemkeuka au anayemkurubia. Anasema kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, almutasabani, dhahiri, wenye kushutumiana, wenye kutukanana, ma qala, dhahiri, wana dhambi kwa yale ambayo wanayosema. Watu ambao wenye kutukanana wawili wana madhambi kwa yale ambayo waliyosema. Dhahiri. Aha. Fa'ala albadi, jukumu la shutma, Jukumu la shutma au jukumu la kutukanana, albadi minhuma, dhahiri litakuwa kwa yule ambaye atakayeanzisha katika wale watu wawili. Dhahiri, jukumu la shutma litakuwa kwa yule aliyeanzisha au aliyeanza kutukana katika watu wale wawili. Dhahiri, hata yatadi, mpaka achupe mipaka, azidishe almadhlum. Dhahiri, yule ambaye aliyefanya dhulma au yule ambaye aliyedhulumiwa kiasi katika dhulma. Yule anayetukana, yule aliyeanza kutukana, basi yule ndiyo atakayepata nakma. Lakini yule ambaye anayetukanwa vile vile, na yeye kama atachupa mipaka sasa, na yeye akafanya zaidi kulikoni yule aliyemtukana, na yeye vile vile atapata nini? Atapata nakma, atapata na yeye madhambi. Lakini kama atakaa zake kimya tu, basi itakuwa kwa yule ambaye anayetukana. Lakini na huyu akisema kwamba na mimi sikubali, mimi ni mtu wa mjini bwana, humu humu, na yeye akaanza, basi na yeye vile vile atapata nini? Atapata nakma, atapata madhambi. Kwa hiyo tujitahidi sana, tukitukanwa tustahimilie, japokuwa inauma na inawezekana yule anayekutukana hata nguvu na mzidi, unaweza kumpiga hata kibao akajikojolea, lakini stahimilia ili upate uhondo zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu. Dhahiri.
Naam.
Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam, bwana mmoja alimwendea, lakini bwana yule aliyemwendea alikuwa sio Muislamu, alikuwa ni Myahudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekopa kitu kwake, lakini kupitia kwa mtu mwingine ambaye yule mtu alikwenda kwa Mtume kumuomba, ya Rasulullah, mimi nyumbani kwangu leo hapajafuka moshi, hakuna chochote cha kupika, nisaidie. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nenda kwa Myahudi fulani umwambie Mtume Muhammad ameniambia unipe kitu, alafu baada ya siku mbili au tatu nitamrejeshea kitu chake. Niende mimi kajistiri. Alipokwenda kwa Myahudi yule, basi alipotajiwa jina la Mtume, Myahudi yule akakubali, akampa. Yule bwana akaambiwa siku tatu ndiyo aende akachukua kitu chake kwa Mtume Muhammad. Ile siku ya kwanza tu, ya pili akaenda na akataimu muda ambao Mtume anadarsisha, akaenda na wimbo wa kumvunjia heshima Mtume, kumtukana Mtume: nyinyi watoto wa Abdallah, ukoo wa kina Abdul Muttalib, mmezoea sana kufanya dhulma sana nyinyi. Sasa nimekuja hapa unipe haki yangu. Nyinyi ni watu ambao mnafanya dhulma. Akamtolea maneno makali. Mtume hakusema chochote, kakaa kimya. Saidina Umar akasema, ya Rasulullah, tumemvumilia sana huyu mtu, anakutukana mbele yetu, hebu nipe ruhusa mimi nimkate kichwa. Mtume pale pale uso wake ukabadilika, akamwambia, ewe Saidina Umar, mimi nitarajia kwamba utaniambia kwamba ewe Muhammad, unapokuwa Unakopa kitu cha mtu, fanya haraka kulipa. Na utamwambia huyu bwana ambaye anayedai kwa nguvu na matusi chungu nzima, utamwambia kwamba bwana, na wewe unapokuwa unadai, dai taratibu. Basi kwa matusi hayo wewe uliyotukana, basi nenda akachukue pishi fulani za tende umpe, pishi kadhaa za tende umpe huyu kama kafara ya maneno yako uliyozungumza kumtisha huyu bwana. Ni haki yake adai. Kisha Mtume akamwambia, bwana, mimi na wewe tumekubaliana kwamba ni baada ya siku tatu, mbona umewahi kuja hata muda wenyewe bado? Yule bwana akasema, ya Rasulullah, mimi nimekuja kwako, nina ilmu, mimi ni mwanachuoni wa Kiyahudi, nimezikuta sifa zako zimetajwa katika kitabu chetu cha Taurati, sifa zote nimezikuta unazo wewe, lakini kasoro hii sifa moja, na sifa hiyo kama nisingeliiona kwako hivi sasa, ningelijua mtume mwenyewe siyo mtume huyu, Mtume Muhammad mwenyewe bado hajafika. Na sifa yenyewe ni kuwa Mtume Muhammad hata umtukane namna gani, umvunjie heshima namna gani, yeye huwa harejeshei matusi. Nimeamini kwa wewe ndiyo Mtume Muhammad wewe uliosema katika kitabu chetu. Kwa hiyo maadam ni wewe kweli, hivi sasa ninasilimu, nasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasul.
Allahumma salli
Yule bwana akaingia kwa tabia nzuri alizokuwa nazo Mtume Muhammad.
sallallahu alaihi wasallam.
Sasa wewe unamkuta shekhi kabisa anapigana barabarani, si balaa? Ni balaa kubwa kabisa. Mtume watu walimfuata hata kabla hajawaambia watu ingieni katika Uislamu. Kwa hiyo hadithi ya 1564, wa anhu qala, na huyo huyo Abu Huraira amesema kuwa utiya nabiyu birajulin, ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama aliletewa mtu qad shariba, mtu yule alikuwa tayari kisha kunywa tembo, kalewa, ana akili za kipombe pombe tu, za kitembo tembo tu, hana akili zake. Qala, Mtume akasema kuwaambia wale ambao waliomletea mtu yule kwamba idribuhu, mpigeni. Analewa bwana, mpigeni. Qala Abu Huraira, Abu Huraira anasema kuwa faminna dharibu biyadihi, miongoni mwetu wapo ambao waliokuwa wakimpiga yule bwana kwa kutumia mikono yao, makofi, vibao, wanampiga yule bwana. Ya kwanza hiyo. Wadharibu binali, na miongoni mwetu wapo ambao waliokuwa wanampiga kwa viatu vyao. Mtu anavua kiatu anamchapa yule bwana dhahiri. Wadharibu bithawbe, na miongoni mwetu wapo ambao waliokuwa wanampiga kwa nini? Kwa nguo. Mtu anavua shati anaifunga funga vizuri, anamcharaza anampiga dhahiri. Falamma nsarafa, yule mtu alipoondoka sasa, dhahiri. Qala ba'du alqaumi, baadhi ya watu ambao waliokuwa wakimpiga maswahaba wale wakasema, dhahiri, kwamba akhzaka Allah, Allah Akukhizishe, Allah akukhizishe, manake Allah akushinde. Dhahiri eh? Qala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la ta, yani ni neno kama vile kumlaani hivi, yani kama vile kumtukana hivi. Dhahiri eh? Mtume akasema la taqulu hadha, msiseme neno hili ya kwamba Mungu amshinde, ni kama mnamsubu nyinyi, mnamtukana mtu huyu. La ta'inu alaihi shaitan, basi msimsaidie juu yake shaitan. Rawahu al-Bukhari. Tuna pumbavu sana wewe. Wewe ni kumwombea Mungu tu, huenda Mwenyezi Mungu akamtoa katika baa lile, naye akaja akawa muumini mzuri tu. Sasa unafanya kama vile peponi wewe umeshaingia wewe, haifai. Dhahiri. Wa anhu qala, na kutokamana na huyo huyo Abu Huraira, Mwenyezi Mungu amwenye radhi, amesema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqulu, ya kuwa nilimsikia mtume Mwenyezi Mungu anasema, man qadhafa, yule ambaye atakayemsingizia mamlukahu, mtumwa wake wa kike, bizina, akamsingizia kwa uzinifu. Wewe bwana, sio hata sura yako yenyewe ilivyo hii, sura ya zina zina tu, kama vile sisi tunavyofanyaga sisi. Wewe mke wangu bwana, wewe huko ulikotoka huko uko kuzini tu wewe. Sasa yule mtumwa wa kike yule ukamzingishia kuwa ni mzinifu, dhahiri. Yuqamu alaihi alhaddu, atasimamishiwa siku ya Kiyama haddi, ni adhaba ya mtu kumtusi mtu kwa mambo ya nini? Ya zina. Siku ya Kiyama utasimamishiwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Illa an yakuna kama qal, isipokuwa kama itakuwa kama ulivyosema. Muttafaqun alayhi. Lakini pia itakuwa si jambo zuri mtu kama ukimuona na jambo bwana alifanya, basi tafuta hikma ya kumfikishia. Sio yuko mle msikitini mle mle, humu msikitini kuna walevi sana humu, mnamuona huyu huyu, hebu simama wakuone bwana, huyu nilimuona jana mimi analewa huyu huyu. Ni kumvunjia mtu heshima hiyo, hata kama ulimuona kweli ana watoto wake mule, ana jamaa zake mule, wewe ni kutafuta hikma tu, kumtafuta katika nafasi yako mwenyewe, ukamwendea ukamwambia, bwana, jana bana nilikutana na wewe kwa huko nyingi kweli kweli, unajikojolea ovyo, tena nikuta unatapika, baki afika mahala ukajinyea. Bwana, haifai bwana, wewe ni mtu mzima bwana, achana na pombe bwana, duniani hapa tunapita bwana. Unamfikisha jambo zuri kwa hikma, lakini nani hii kabisa hivi, jamani, hirizi hazifai kuvaa. Unamwona huyu mzee huyu anarihirizi huyu mzee. Sasa kwenye kadamsa ya watu. Kwanza hirizi sio haramu kuvaa. Kuna hirizi namna mbili. Wanawachuoni wanasema ilikuwa ni hirizi ya Qur'ani, Inajuzu mtu kuvaa, na wengine wanakataa, lakini ikiwa ya Qur'ani inajuzu kuvaa. Iliyokatazwa nini? Mifupa ya nguruwe, mifupa ya mbwa namvilisha mtu, lakini hii hapana. Wanachuoni ukubali katika kitabu Al-Kabair cha Ashamsuddini Adh-Dhahabi amejuzisha mle, mwanachuoni mkubwa sana yule. Inshallah, kwa leo nafikiria ndio tunakomelea hapo, na ndiyo mwisho wa kitabu chetu hiki.